Hello guys, hii ni nyingine tena, karibuni. Bosi baada ya kupata mkataba mkubwa sana na serikali, anaamua aende dina pamoja na marafiki zake wawili ambao ni wafanyakazi wake na wanafanya kazi pamoja. Baada ya kufanya kazi hiyo kubwa, waliona wakajipongeze. Waliagiza chakula, lakini walikuwa wanapiga story hapa akisema nina njaa sana. Walikuwa wakiendelea kuongelea mambo ya kazini, namna gani ya kuendelea kufika juu. Ndipo alipotokea huyu mdada mrembo aliyemfanya Ken asisikie ambacho alikuwa anaambiwa tena. Ken ni mtu anayependa dada, lakini huwa anasema ni kwa sababu anatafuta mke. Na kila mdada ambaye alikuwa akimuona alikuwa akisema kuwa huyu ndo mwenyewe. Huyu rafiki yake alikuwa anampenda Ken, lakini hakuweza kumwambia hata siku moja. Rafiki yake alimwambia, wewe kila siku ukimuona mdada yoyote unasema kuwa ndo mwenyewe. Mdada mwenyewe alijaribu kumuonya lakini hakusikia. Akaona kama wanamzingua, ikabidi amke amfuate yule mdada. Amefika pale akajitambulisha anaitwa Ken, na yeye akasema anaitwa Anita. Akamuuliza kama yuko hapo peke yake. Akamwambia kuwa alikuwa busy na marafiki zake pale, lakini akamwachia kadi ili ampigie. Anarudi na kuambia marafiki zake kuwa samahani, kwani alichelewa kidogo. Jana alimtafuta Anita, leo Anita amekuja katika nyumba yake. Basi Anita alikaribishwa, akamuuliza pale alikuwa anaendeleaje za tangia jana. Anita alikaa kwa Ken mpaka ilipofika asubuhi, simu ikawa imeita na alikuwa mama yake. Akajua kuwa mama yake ameshakuja kwake, atafanyaje? Inabidi amwamshe Anita haraka haraka amfiche, kwani mama yake alishafika kwa alivyokuwa akifikiri yeye Ken. Na sehemu ambayo alitaka kumficha ilikuwa ni bafuni. Anamwambia aende bafuni, mama yake amekuja, mpaka atakapomwambia atoke. Ken alijiandaa haraka haraka akashuka chini akijua kabisa alikuwa mama yake, na alipoona kuwa alikuwa marafiki zake, pressure ilishuka kidogo, akawakaribisha hadi ndani. Alichoka sana. Leo alimpitia Ken kwa sababu alikuwa anatakiwa aende kwenye kikao. Hawajakaa sawa, Anita huyo hapo hasikii wala haelewi kwamba aliambiwa akae mpaka atakapoambiwa atoke. Hata kama ingekuwa ni mama yake Ken, manake Anita angemwaibisha Ken. Alimfuata na kumuuliza, si nimekuambia usitoke? Marafiki zake wakawa wanamshangaa, ulisema ni mama yako lakini ni hao. Na Anita aliwaambia hai. Walimcheka kwani ilikuwa ni jana tu alikutana naye. Tukiachana na Ken pamoja na mpenzi wake, leo alikuja kumuona mama yake, na mama yake alikuwa akimpongeza sana kwa sababu amepata mkataba mkubwa sana na serikali. Mama anamfurahia mwanae na kumwambia asante sana kwa kunifanya nionekane mwenye heshima. Lakini mama analalamika kuwa maendeleo yote hayo aliyoyapata hana mtu wa kufurahi naye, hana mtu ambaye anaweza akarudi nyumbani kwa ajili yake. Mama anasisitiza kuwa anataka mwanaye aoe ili apate mjukuu, na anagusia pia suala la yeye kustaafu, amwachie yeye kazi. Mama alitaka mpaka yeye astaafu, mwanawe tayari ameshaoa na ana familia. Sasa leo ofisini kwa Ken, Anita alizuiwa, lakini bado alikuwa anataka kuingia kwa lazima. Alipofika, Ken alimwambia Lisa amwache tu kwa sababu Anita alishafika. Wakati yote haya yakiendelea, Lisa alikuwa akiumia kweli, lakini hakuweza kusema chochote. Ndio tayari rafiki yake ampendi yeye, anapenda wanawake wengine. Anita kufika pale akaanza mambo baby. Ken anamkataza kuwa asirudie tena kuja katika ofisi yake. Akiwa ofisini asingetaka kumuona, na kama angetaka kumuona angempigia simu. Lakini anacholalamika Anita ni kuwa hata akimpigia simu huwa hapokei. Ken anasema kuwa alikuwa busy. Lisa anarudi nyumbani na kumpigia rafiki yake story ya kila kilichotokea ofisini mchana. Anamwambia mambo yalivyoenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, na anampa umbea kuhusu yule mdada. Mmoja wa wanawake wa Ken leo alikuja ofisini kwa sababu Ken hapokei simu zake wala kumjibu, ndo maana akaamua kuja ofisini. Rafiki yake anamuuliza ya kweli hayo? Na Lisa anamwambia haelewi ni kwa nini kila siku bosi anabadilisha wanawake kila siku. Na leo asubuhi Ken alionekana mwenye mawazo sana, alikuwa amejilaza juu ya meza. Lisa akawa amekuja kwa ajili ya kumletea faili ili asaini. Yeye Lisa alifikiri kuwa Ken amelala, ikabidi amwamshe. Ken ananyanyua kichwa na kumwambia kuwa mama yake alidondoka, na alidondoka kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Anajazia kuwa mama yake alishamwambia aoe mapema na hana chochote cha kufanya juu ya ombi la mama yake. Lisa anaona ni bora akae kidogo kwanza aelezewe kila kitu. Ken anasema hata mchumba sina, nitamtoa wapi mke? Lisa anamshauri kuwa aanze kutafuta mke, kichwani akiwaza kuwa huyu mjinga hanioni mimi. Baadaye rafiki yake mwingine anakuja na kuelezewa kila kitu kilichokuwa kikiendelea pale. Rafiki yake huyu anamshauri kuwa sio lazima aoe mtu ambaye anampenda, Wanaweza wakafanya interview wakamtafuta mdada ambaye atajifanya kuwa yeye ni mchumba wa Ken. Wakati huo mama pressure itashuka na atakuwa hana mawazo yoyote. Interview ilianza bana, wadada wakaja mbalimbali na Ken alitakiwa mchague mmoja ambaye atasema kuwa ni mchumba wake na akamtambulisha kwa mama yake. Wa kwanza alikuja na mashauzi kama yote. Ken alikuwa hana budi, anatabasamu tu na kumpa ishara kuwa aje mwingine. Akigonga gonga mkono wake chini taratibu, ni anamaanisha kuwa aondoke na hajampenda kabisa. Wa kwanza akaondoka. Ikafika zamu ya wa pili, naye alikuja amepiga wanja wake wa kutosha, tabasamu kama lote. Alikuwa mrembo sana, lakini Ken kama kawaida tabasamu, lakini bado alikuwa hajampenda kabisa. Ken bado alimwambia rafiki yake huyu sio, lakini sasa hivi hakugonga hata mkono taratibu, aligonga kwa hasira. Wawili waliopita walikuwa na afadhali, huyu aliamua kabisa na kunyoa. Ken aliona huyu hapana kabisa, na huyu wa mwisho alimpa sana hasira Ken, na baadaye aliambiwa aondoke. Baadaye Ken anakutana na Lisa na analalamika kuwa wadada wote walioletwa na mwenzie walikuwa ni wabaya, na ambaye alikuwa kidogo ni mrembo, hata Kiingereza alikuwa ajui. Ken alikuwa anamlalamikia rafiki yake kwa nini hana uchaguzi wa wanawake wazuri. Hapo hapo chaguo la Ken likatokea. Lakini huyu mdada alikuwa amekuja kwa ajili ya kupata lunch, na Ken alipomuona alitoa ishara ambayo alitakiwa aioneshe kama angempata yule mdada. Itaendelea guys, msisahau kusubscribe na wapenda.